Yes sir. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Na siku ya leo nini kwenye exclusive interview nipo na Mr. Obio. Sio bwana? Mzee, mambo vipi?
Fresh bro.
Sana.
Safi sana.
Harakati nini?
Fresh kabisa.
Ziko poa.
Ziko poa.
Nini sababu ambapo unahisi kwa upande wako Alobo Vibe? Kwa nini Alobo Vibe imenitafuta Obio siku ya leo?
Ah bro, sababu bro, unajua mimi bro ni mwana sanaa, lazima niwe, lazima Alobo Vibe nitafute.
Yes.
Yeah.
Long time sana hujaonekana kwenye TV yetu.
Tambo sana nafikiri tokea mwezi wa 11 hivi bro.
Okay.
Yeah.
Ana labda ni lipi kabla ya kuanza exclusive interview ambalo Obio angetamani kuambia mashabiki zake ambao wanafuatilia kazi zake?
Mimi la kuambia mashabiki ni kuambia wawe tayari kwa sababu Obio unapomwona Alobo Vibe ujue soon kuna kitu na jambo kabisa.
Okay.
Yeah.
Obio, tunaelewa kuwa mpaka inafikia hatua sawa, unapoamua kumsimamia msanii, namaanisha kuwa Zeddy Baby huyo hapa, unafanya naye kazi kama msanii wako vipi?
Yeah, Zeddy Baby ni kama msanii wangu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Na labda kule alipotoka nini, maana tunaelewa unapofanya kazi na mtu lazima utahitaji zile takwimu zake zile. Bana, umetoka wapi, ulifanya nini na nini, ilikuwaje kule ulipotoka. Tunaelewa kuwa Zeddy Baby ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo pale Grand Music, au kama sio Grand Music basi ni Kiruibi Soshi. Alikuwa anapatikana kwenye record label ya The Star Girls, au sio?
Ndio.
Aliwahi kukuambia labda one day nini, labda sababu kubwa ya kujiondoa pale au alimtimua?
Aliwahi kuniambia kwa sababu mimi kabla sijamsaini alikuja akaniambia, inakuwaje mpaka sasa hivi nilikuona kwenye Kiriwi Star Girls, ni sasa hivi nikakuona tena upo pamoja na Emoda, sasa hivi upo wapi?
Okay. Yeah.
Akaniambia kwa sasa hivi hayupo na management yoyote.
Okay.
Yeah, nikamwambia kama upo na management kama mimi Obio natafuta msanii wa kike.
Yes.
Yeah, nahitaji kumsimamia kwa sababu awe chini yangu hiyo kama label hivi.
Okay.
Yeah, akaniambia yupo tayari. Yupo tayari, akaniambia matatizo ilimfanya yatoe Kiriwi.
Okay.
Yeah, nikamwambia kama ni hayo matatizo ndani ya Obio au Dog Brown Management, sisi matatizo kama hayo kwetu hayapo kabisa.
Okay. Labda alikwambia nini sababu ya kutoka pale Star Girls?
Sababu ya kutoka Stargaze aliniambia ni kuhusiana na swala management ya Kiriwi. Watu wanaosimamia, unajua Kiriwi mpo wanawake wengi na kazi za wanawake wengi, unajua marumbano yanakuwa ni mengi ya management, watu wanamsimamia, unakuta wanakuwa na upendeleo fulani ya, unajua hakuna kitu sema watu wengi wako kelele ya, ndo aliniambia sababu.
Okay. Okay.
Sasa yupo ndani ya Obio brand, hakuna mwanamke mwingine tofauti yake ya, labda tunaweza tukaleta mwanamke mwingine ila sio kwa sasa hivi ya, atajisikia uhuru sana na atajisikia free, na ndio maana tukaamua kumsajili ya.
Labda ni kipi ambacho kilikuvutia sana kwa dada yetu ambaye ni Zeddy Queen au Zeddy Baby?
Mimi kilichonivutia cha kwanza ni kipaji chake bro.
Okay.
Anavyoimba tu, unaona, anavyofanya kazi yake, anavyoimba bro. Kwanza mimi ni kumpata mwanamke kama yule hapa kambini bro ni vigumu sana, kwa sababu kwanza mimi bana bro napenda mwanamke ana rap na naimba R&B.
Okay.
Sasa na mimi mwenyewe rap na nafanya R&B, unaona, japokuwa sijaanza kutoa kazi zangu za rap sana kivile, ila mimi ni msanii wa rap. Sasa na yeye demu ni rap tena naimba R&B. Nikapenda sana, nikasema hawa watu wawili wakikutana kazi inakuwa iko fresh.
Okay.
Yeah.
Obio alikuwa ni mtu ambaye hakuwa vizuri sana na Emoda, na ni baada tu ya tunzo za Recreation Award, sawa, kuingia town pale nini, ushindano kama mkubwa sana. Emoda akadai kuwa Obio kuja kumshinda Special Boy, sawa, labda amtoe mama yake kafara. Kauli kama ile sawa ili kusound sana vibaya, sawa. Ana mtaani pakazuka mambo mengi sana, bifu likawaka moto nini. Unaanzaje kumsaini msanii ambaye ashafanya kazi na mbaya wako?
Unajua bro, ni kweli inaweza kuwa ni swala gumu sana, ila unajua bro, si tayari tumesaidiwa, acha na sisi tusaidie. Yeah, unajua ni binti mwenye ameishaenda huku, ameenda huku, ameenda huku. Sasa lazima na sisi tujaribu kwanza riski yetu, ila nafikiri kwa Obio sinaga shida sana, atatulia bro. Yeah.
Mpaka ifikia hatua umemsaini kwenye record label yako, sawa, ni vile umemwamini. Okay. Na wanalipi labda au tuseme ujumbe upi ambao ungetamani kufikisha kwenye lebo ile ya Star Girls pamoja na Emoda, maana tunaelewa alizunguka kote huko na akaachana na pande zote mbili akaja kwako. Wewe tayari ndo mmiliki wa Zeddy Baby, labda ujumbe wote wa kuwafikishia watu ambao waliwahi kufanya nao kazi before na kutokumwamini na kumwachilia kabisa.
Bro, mimi naweza nikamwambia tu unajua brother, hata mwenyewe msanii kamwambia kauli moja hivi, unajua bana, umetoka Star Girls na umetoka Star Girls mpaka sasa Star Girls ipo vizuri, ni inaendelea. Ingekuwa umetoka ba mwisho wa siku Star Girls ina marumbano, ila Star Girls sasa hivi iko vizuri. Sasa na kama ipo vizuri inaonekana wewe ndio ulikuwa unaleta chokochoko kule. Sasa kama ulikuwa unaleta chokochoko kule, sasa mimi nataka nione Star Girls wakuone sasa, kumbe na una umuhimu wakati ungekuwa kule Star Girls. Naambia tu wawe ready kumwangalia kazi msanii wao aliyekuwa kwao sasa hivi ipo ndani ya Obio. Ya, nafikiri atakuwa anafanya kazi project zake mwenyewe. Labda ikifika hatua tutakuwa tunakutana, ila ni project kama yeye tu. Ya, sio masuala ya makundi makundi, hapana. Muziki wa kundi haufiki mbali bro. Na umkuzi msanii. Ya, anatakiwa afanye project zake mwenyewe, na ndio maana naambia watu wa kwenye alikuwa anatumika wajiandae sana, wawe ready kabisa. Yeah.
Na labda kwa upande wa Zeddy Baby, sawa, lini tutegemee kumuita Zeddy Baby shemeji kupitia wewe?
Kuitwa shemeji.
Kumuita Zeddy Baby shemeji kupitia wewe.
Kuitwa shemeji bro. Unajua bro, mi single bro. Yeah, na yeye ni single. Maybe Mungu labda, ila sijui kwa sababu ila kwa sasa tupo wapenzi. Sasa hivi ni na mtu na sio wake bro.
Lakini tutegemee one day mtakuja kuingia kwenye mahusiano.
Labda bro, ila sidhani kwa sababu unajua mapenzi bro ni kitu cha ajabu. Unajua anaweza kuwa anafanya kitu ananifurahisha furahisha, na unajua uchu bro, mtu kama huku kumpoteza inakuwa ni vigumu sana. So huyu akienda kwa mtu mwingine wewe ni vigumu sana. Labda hivyo. Ila kwa muda huu hapana. Yeah.
Lakini in back days au tuseme wakati uliopita, sawa, kuna kazi ambayo uliachia Kizo, sawa, ambayo ulifanya na Tina Brenda, na tunaelewa kuwa wewe na Tina mlikuwa ni watu ambao mlikuwa kwenye mahusiano. Ishi iko poa,
Kuhusiana na swala la Tina bro, Tina alikuwa ni kama vile mpenzi wangu. Yeah, na tulipendana naye sana tu.
ukamtumia afu ukamwacha.
So nikamtumia nikamwacha. Unajua bro, mwanamke akipenda makuu bro, inakuwa unamtupia bro. Unajua maisha tunayoishi bro ni magumu sana. Sasa unakuwa unaangalia mwanamke mwenyewe anahitaji mambo ya hapo sana. Sasa ukiona vile bro, mpige, mwachie, mchukue mwingine. Yeah, ndio maana tukamchukua Z baby hapa. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Mimi naweza nikamwambia tu watazamaji wa Alobo Vibe wao ready ku subscribe, ku like na comment, wao ready all time kutufuatilia Alobo Vibe, kwa sababu kwenye Alobo Vibe watapata vipindi mbalimbali sana kuhusu wasanii na kuhusiana KYZZOBOY Obio. Na uendelee kunifuatilia kwenye channel yangu ya KYZZOBOY Obio. Yeah.